Karibu Tuzo Online.
Kutoka hapa Afrika Kusini katika mji wa Rustenburg, taarifa ambayo mpaka hivi sasa imechukua nguvu kubwa ama nafasi kubwa ya kuzungumzwa ni kitendo cha wachezaji wa Marumo Gallants hii leo kushindwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Bafokeng, uwanja ambao utachezwa mchezo wenyewe. Hii inatokana na mgomo ambao wameuweka kwa madai ya bonasi zao, kwa maana ya posho ambazo walikuwa wanadai kwa muda mrefu kwenye mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Kwa hivyo leo wachezaji wa Marumo wameshindwa kufanya mazoezi kwa mgomo huo, na basi lilienda katika hoteli ambao wanakaa, lakini wachezaji wakiongozwa na nahodha wao wakagoma kupanda kwenye basi kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja wa Bafokeng kwa ajili ya mazoezi ya mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, mchezo wa nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Lakini inaelezwa pia mwezi Aprili wakati wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Misri, pia waliweka mgomo kama huo, lakini viongozi waliweza kuwaahidi kwamba watawalipa fedha hizo, lakini bado hawajalipa fedha hizo licha ya kwamba waliwaahidi na wakaenda wakacheza mechi wakashinda bao 1-0, ambalo pia limewafanya wafuzu ama watoke katika hatua ya robo fainali na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Kutoka hapa Afrika Kusini katika mji wa Rustenburg, taarifa ambayo mpaka hivi sasa imechukua nguvu kubwa ama nafasi kubwa ya kuzungumzwa ni kitendo cha wachezaji wa Marumo Gallants hii leo kushindwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Bafokeng, uwanja ambao utachezwa mchezo wenyewe. Hii inatokana na mgomo ambao wameuweka kwa madai ya bonasi zao, kwa maana ya posho ambazo walikuwa wanadai kwa muda mrefu kwenye mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Kwa hivyo leo wachezaji wa Marumo wameshindwa kufanya mazoezi kwa mgomo huo, na basi lilienda katika hoteli ambao wanakaa, lakini wachezaji wakiongozwa na nahodha wao wakagoma kupanda kwenye basi kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja wa Bafokeng kwa ajili ya mazoezi ya mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, mchezo wa nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Lakini inaelezwa pia mwezi Aprili wakati wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Misri, pia waliweka mgomo kama huo, lakini viongozi waliweza kuwaahidi kwamba watawalipa fedha hizo, lakini bado hawajalipa fedha hizo licha ya kwamba waliwaahidi na wakaenda wakacheza mechi wakashinda bao 1-0, ambalo pia limewafanya wafuzu ama watoke katika hatua ya robo fainali na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali.